Ulikuwa unafahamu kwamba ni mtemi?
Hapana.
Bado hujamjua.
Yani mimi ni mgeni hapo, ni newcomer, kwa hiyo sifahamu lolote kuhusu huyo bwana.
Okay.
Nikijua tu ni mtu wa kawaida, lakini kumbe haipo hivyo. Kesho yake natoka darasani nadhani majira ya saa 9 niko na rafiki yangu Ndete, yule bwana akaninyooshea kidole akiwa yuko bwenini amekaa. Nakumbuka yupo kwenye gogo pale kwa nje, Mombo Sekondari. Akaniita, "We Makongo, usinitumbulie tumbulie mijicho, nitakutoboa sasa hivi." Nikashikwa na fadhaa. Shida nini mpaka niambiwa maneno haya? Sikuyapenda yale maneno. Akaniambia nahitaji pesa yangu. Nikamwambia pesa yako nitakupa, usinipigie makelele. Pembeni yangu mtu nilokuwa naye Athumani Ndete akaniambia usiongee, huyo mtu hafai. Nilishikwa na hofu kidogo, lakini sikuogopa kivile kwa sababu simfahamu. Kwa hiyo sikuingia na woga kwa asilimia hizo ambazo yeye alitegemea kunitisha.
Kwa hiyo maanake Bwana Ndete anafahamu mziki wa Bwana Prado.
Anafahamu Bwana Prado ukoje.
Kwa hiyo anakuambia bwana kausha.
Kausha. Baada ya Bwana Ndete kuniambia nisigombane na yule mtu, nikamsikiliza yeye kama rafiki yangu. Yule bwana alikuwa hana change ya hela ile nilokuwa nayo tena pale. Ikabidi Bwana Ndete ampe ahadi atamletea. Unajua yule bwana akabidi atulie. Kwa hiyo basi nikaenda zangu bwenini nikampa hela. Bwana Athumani akamfuata akampa ile fedha, akarudisha change yangu.
Katika kurudisha chenji hakuwa mtata.
Hakuwa mtata. Change yangu akarudisha change yangu vizuri kabisa.
Amechukua pesa yake akarudisha chenji. Okay.
Lakini kuna kijana aliniona anaitwa Ali, siwezi nikamsahau. Alikuwa yuko form 2 kipindi hiko. Akanifuata, Blaza Makongo, ninaomba unifundishe kupigana. Nikamwambia we, mimi somo la michezo na sijui ngumi, nitakufundisha nini? Akaning'ang'ania sana. Kwa hiyo sikutaka kuweza kumwangusha.
Kitu gani kilifanya aamini wewe labda utakuwa unajua ngumi?
Kwa usumbufu wake nilijifunza kitu. Hakuweza kuamini mtu ambaye amefika ni mgeni tu, akaweza kuwa na moyo ule wa kuweza kutokufuata maagizo ya mtu ambaye anamtolea pasipo yeye kuyaamini maagizo haya yanatoka kwa nani.
Alikuwa labda una confidence ya kutosha hivi.
Ndio kupitia mambo hayo ndo nikaweza kugundua kwamba huyu kuna kitu kwangu amejifunza. Kwa hiyo sikutaka kumwangusha, lakini kwa sababu sijui chochote nikasema nitatumia mbinu gani za medani niweze kumuepuka. Ndipo nikamwambia muda wangu wa mazoezi kuanzia saa 8 usiku mpaka saa 9, nikijua hawezi huo muda kuamka na kunisumbua mimi tunafanya mazoezi za kumkwamisha.
Hizo mbinu za kumkwamisha.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, lakini nilifanikiwa, hakuweza kunisumbua.
Prado alikuwa ni kiongozi shuleni?
Hakuwa kiongozi bali alikuwa ni mtemi kwa olevo wote, alikuwa na uwezo wa kuwapiga.
Ni mtemi. Na kwa upande wa viongozi labda walikuwa yani hawamwambii kitu yani.
Kwa historia ya Mombo miaka hiyo ya 2010 kurudi nyuma, huwezi kuwa kiongozi bila kuwa mkatili. Kwa hiyo walikuwa viongozi wote wakatili, kwa hiyo na yeye walikuwa ni sehemu yao. Kwa hiyo ni company moja.
Okay. Tukiachana na issue ya Prado, kuna jambo, tukio lolote ambalo lilikupa wakati mgumu ama lilikufanya sasa kila mtu akushangae?
Hey, lipo.